Ubukananga.
Hata kanisani mahali unashiriki, wewe unakuja unapimia Mungu masaa.
Ibe witsamo aupimira Nyasaye masaa. Na tsingelosi tsitsi tsyenyanga khukhusabira, tsenya tsikhusinje.
Malaika wamekuja wanataka kukuombea, nataka tukuoshe.
Aibutukha abundu aupima masaa, winjira mukanisa saa 6, saa 7 uruli, ubola uli tsialisasi utsitsa khulia.
Wewe unafika mahali unapima masaa, unaingia kanisa saa 6, saa 7 umetoka Utamu FC.
Bosi haleluya. Mirembe bosi. Haleluya.
Amen.
Je, malaika kakhukasitse no utsi butswa?
Malaika amekubariki ama ameenda tu bure FC.
Amalaika kakhukolanga akala khurulitsa mukanisa khuli witsi.
Malaika nakuangalia wewe, umeenda tu vile umekuja. Sasa tulikuwa nayo ukapoteza.
So yeah? Zakaria ta.
Zakaria hapana.
Ufunuo kwanza wa Yohana khabaka khurula hawene shinya khusoma nomurito shichira nasoma nya uthibitishenje
Ufunuo. Ufunuo wa Yohana. Ushiri kunyola hizo somo za muru.
Ufunuo 3 kuanzia penyewe inasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardia andika,
rangira tsa wena na Yohana nawe ulomaloma makhuba
Yohana ndiye anaongea hii maneno.
nawe ushila maloma butswa.
Ndio bado anaongea tu.
Eh?
Preach, preach.
haya ndiyo anenaye yeye aliye na hizo roho saba za Mungu
Oyo nawe ulomaloma makhuba kuli nende roho saba cha Nyasaye.
Huyu ndiye anaongea ambaye kuna roho saba za Mungu.
Eh?
na zile nyota saba.
Nende tsinyota saba tsitsikhabi.
Na nyota saba.
Ndina iwe wamanya ni tsinyota iwe wamanya ni tsinyota tsitsikhabi kweli?
Wewe unajua kuna nyota za baraka.
Nala iwe wikanilanga wamanyakho ni tsinjolosi tsikenyekhana tsikhukasitse.
Vile unatubu unajua kuna malaika wa kubariki wewe.
Khuli nende malaika kaiwe umenya nako.
Tuko na malaika ambaye wewe unaishi nayo.
Malaika kenaka nako kulolanga niwikanila kakhusinganga.
Ndiye malaika. Ndio unaona ukitubu inakuosha.
Na malaika kenaka nako kalanga murumwa mushikulu
Ndiye malaika analeta mtumwa kwa mlima.
khukamula isiri yoyo, isiri ya hango henyu.
Ikampatia siri yako. Siri ya mama yenu.
Khwibi niwakhatiya shilenje khukishe mwibi khukakhusinje khukakhwesha wenyanga.
Wewe ukigonga mguu ndio inashuka ndani yako. Ndio ikuoshe. Ikupe ambao unataka.
Bosi haleluya.
Amina.
So
Nayajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai,
yeye anasema anajua matendo yako kwa sababu una jina lile ambalo linafaa uwe ukiwa hai, yaani ukiwa sawasawa mzima.
Hey! Ndio.
Bosi haleluya. Ibe mirembe zindolo riswa jambo wote.
Wewe, amka uende. Usingizi iende.
Haleluya. Yaani yeye anajua matendo yako. Fikiria tu ni matendo gani ambayo Mungu anajua yako.
Yamanya makhuba koko. Ni makhuba koko kanisa yamanya.
Inafaa uwe ule mtu ambaye uko sawa sawa, ube mundu ubulamu.
Kenyekha ube noli mundu tayari. Ukuwe mtu wa uzima.
Bosi haleluya.
nawe umekufa.
Yaani kenyekhana ube noli mulamu, noli mundu uli sawa sawa ni hafi, lakini wakhutsa na shumanya ta, uchenda ni wakhutsa.
Unafaa ukuwe uko mzima. Kama uko mtu uko sawa na afya. Lakini wewe umekufa na hata hujajua. Unatembea na umekufa.
Na kenyekhananga khumatendo koko ube noli mundu uli sawa sawa.
Inastahili kwa matendo yako ukuwe mtu ambao uko sawa.
Soma.
Go ahead.
2 inasema hivi: uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia.
Sasa na hiyo inatoka wapi tena?
Kena karula yeku kenako.
Bana beru mirembe bosi, mirembe khuro.
Watoto wetu.
Oh, randekha mwami wanje.
Witse ungonye lwaibe ulanga bandi urande khamba.
Oh, Valeria
Mwami, mwami, witse ungonye lwaibe ulanga bandi urande khamba.
yena ungonye malumwinaho bahulile khuta
Mtu akitoka wajasikia.
ena obutswa khukukesha.
Hapo tu. Hapo pa kukesha.
2 inasema uwe mwenye kukesha ukaimarishe mambo yaliyosalia.
Uwe mwenye kukesha, uimarishe mambo ile ambayo wewe ulipaki, yani ile ambayo ilikuwa imepaki, yani ile ambayo ulikuwa umepakisha. Ni maneno gani ambayo wewe ulikuwa umepakisha? Nataka uanze kujiuliza kabla hujaendelea kusoma mstari. Ni maneno gani? Kumaanisha wewe umekuja katika hii kanisa ukachora msalaba, ukapewa kiremba, umepewa kanzu, lakini bado kuna maneno ile ambayo inakusunguka. Bado kuna maneno ambayo inakusumbua. Uja tupu yote. Na wanasema ukitaka kuweza ukae katika kukesha na kutubu. Si nilisema hiyo ndio siri ya mtume.
Eh, kweli.
Shimbo ndio mbali. Mirembe bosi.
Merembe.
Mirembe bana wa roho. Haleluya. Kumaanisha inafaa tushinde katika kukesha. Hata kama tumekesha hapa leo, tena muite kesha ingine, watu waende watupu tena. Msiwe wenye kuchoka.
Tena tukitoka pale tena msungushe kesho tena mpeleke mahali pengine. Mpaka hawa watu wa Mungu kila mtu aimarishe matendo yake. Maneno yale ambayo ilikuwa imesalia, a make sure imetoka yote, imemwacha. Amekuwa msafi wa Bwana. Bosi, haleluya.
Amen.
So
Yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Bwana wangu.
Mimi yeye anasema hajaona kama wewe matendo yako imetimilika mbele zake. Bosi, haleluya.
Amen.
Honda kena zinabola inzi namala kanje.
Mwingine anasema nimemaliza yangu.
Nziro nanyola ikanzu muchinzi namala.
Vile nimepata kanzu ya green nimemaliza.
Nziro nanyola ikanzu yanje namala.
Nimemaliza kanzu yangu nimepata.
Nziro nanyola shilembe shinzi namala.
Kilemba nimepata nimemaliza.
Mundu wanje, my friend.
Mtu wangu unishita.
Pole. Bosi, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo.
Jambo.
Haleluya.
Amen.
Ibushire khulola khale bashere aba baliranga ndi basakhulu aba babakhwitsa khushiri mutsinzu.
Jona mama akilia wazee wanasumbua kwa manyumba.
Ne basakhulu aba khale khukula tsa tsingutsa tsionyene munzu ni tabu.
Hao wazee hata kununua mboko kwao ni shida.
Nabere narebi mang'ondo ke tsingutsa.
Hao mama kuuliza pesa ya mboko kwa nyinyi.
Yani shikhuli khuyanza khumusakhulu oyo ta.
Sikupenda kwa huyo mzee.
Mwima kwenoko nikwali kwiwabo.
Hiyo tabia ilikuwa ya kwao.
Kwa bakuka bebe.
Ile ya mababu zake.
Mundu yalimu.
Kulikuwa na mtu.
Mundu mwene shiyamenya no mundu.
Huyo mtu hakukuwa anaishi na mtu.
Sasa mundu mwene yitsukhana ni simu ikhukhuza lala.
Yule mtu ameamuka hiyo masaa.
Khali musakhulu nabe nane 200 yeyo.
Hata kama mzee ako na 200.
Lwa mushere amureba tsingutsa tsimbuli mundu musakhulu.
Hata mama akimuuliza hakuna mboko.
Usumbula bwana.
Wewe unasumbua.
Tsishilingi tsitolwa hena.
Pesa inaokotwa wapi?
Yani mundu mwene usinjire. Sasa wibilili ni mama watoto.
Huyo amesahau ni mama watoto.
Bosi, haleluya.
Amen.
Jambo wote.
Jambo.
Yani paka yikanire makhuba kenako.
Mpaka atubu hiyo maneno.
Toto yikanire.
Kweli ametubu.
Lakini paka akalushe mulelo lwelwe.
Mpaka arudi kwa ukoo.
Abola bandu bakhasinjira tsinyumba.
Wale watu walikuwa hata wanunui mboko wanasimama kwangu.
Bakhatsia khusinjira mwinze. Paka nabula limenya.
Mboko ni shida kununua.
Ninzi murumishi wowo.
Mungu wangu.
Nzitsa imbeli wowo.
Naenda hata kwa vieta.
Nyasaye wanje.
Mungu.
Bosi, haleluya.
Amen.
Jambo wote.
Jambo.
Yani ni matendo gani ambayo inafaa uimarishe?
Matendo shida kuka kai bolo.
Bosi, haleluya. Alibukana mere. Haleluya. Jambo wote.
Jambo.
Bashera abo munyi mwamenye na baba.
Hawa mama ambao mnaishi nao hawa.
Nituka Jumatatu no Jumapili.
Ikifika Monday.
Jumatatu. Musakhulu senje wanje babola ni mulwale shibili nitsokhana.
Anti yangu ni mgonjwa huko Kibera.
Yani mundu mumbi yakhale mulukoko.
Huyo mtu ambaye kwa ndoa.
Wabukhira muye wamuhatsa tsisafari.
Ameamka amempea tu safari.
Jumatatu libukalo liwe Jumapili.
Monday kanisa ikiisha.
Jumatatu nzawa senje shibili.
Nenda kwa shangazi huko Kibera.
Khubora senje wanje babola shari ta.
Akwambia shangazi yako ako na shida huko.
Lwarula iweneyo.
Akitoka huko anaenda Mathare.
Khandi wehenzi Mathare. Babola mwana wa khotsa.
Mtoto wa Khoza wa mchomba ako na shida.
Wamela lukano. Bosi, haleluya.
Amen.
Yani mundu mwene khuli no mundu yakhutsa nabuli inzu.
Kulikuwa na mtu alikufa kama hana nyumba.
Sasa mundu mwene no musumbulanga.
Huyo mtu anamsumbua.
Shini ni shenesho.
Hiyo kivuli
Paka unyola mundu wakhakwa khundi wakhabili.
unakuta mwingine ameanguka kwa mwingine wa pili.
Sasa yakhabili kesi ilibukana.
Imekuwa kesi ya kanisa.
Bosi, haleluya. Jambo wote. Yani matendo kena kenyana yitse aruremo.
Hiyo matendo nafaa akuja atoke ndani.
Na khurula mumatendo kenako isiri yomurumwa.
Kutoka kwa hiyo matendo ni siri ya mtumwa Elija.
Isiri yomurumwa. Sikila bandu bamuli muno bosi.
Hawa watu mko hapa.
Buli mundu ni mukasa kumungo mwa.
Mtu ako na mkasa ya boma yao.
Na mikasa chindu shira milala ta.
Na hiyo sifa moja.
Ni mikasa tofauti.
Kila maneno ni tofauti.
Yalola mundu bere munye.
Mtu ako ndani yenu.
Wakhaba ikasi khalasamulakho.
Ametafuta kazi hafanyi.
Na undu bere munye.
Mwingine ako hapa.
Lwarula ya asubuhi.
Akitoka tu hapa asubuhi.
Tsikasi tsingana khuya tsili mutsibaka.
Kazi zinakuja mbili tatu.
Khali tsili tsimuchengo.
Hata kama ni mjengo.
Na undu abola nakhaba muchengo nakhubula.
Mwingine hata nimetafuta amekosa.
Makhuba kumungo mwa.
Maneno ya boma yao.
Arulemo kwanza aitsa anyole mirembe.
Atoke ndani. Akuje atubu.
Bosi, haleluya. Na injira yokhurula mumakhuba kenako
Amen.
Kutoka kwa hiyo maneno ni njia ya kutubu na kuomba.
ni injira ilikanira nende lisa. Bosi, haleluya. Mirembe bosi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Iwe wakhamanya uri iwe wabowa.
Wewe utajuaje umefungwa?
Malaika kathibitisha iwe wabowa.
Malaika inathibitisha umefungwa.
Malaika kathibitisha kari.
Malaika inasema hivi, vile imeshuka kanisani, imekuja kufungua kila kitu, lakini wakati hujakuwa tayari.
Inyanga yakiri mukanisa. Itsi khuboholanya bifungu byo. Lakini binyoli nokhali tayari ta. Malaika kabola kari.
Malaika inasema naye naambia Zakaria, Zakaria, sisi tumekuja kanisani, vile tumefika ndani, tumepata wamefunga vitu.
Nako kabola mundu balanga Zakaria. Zakaria khutsi khwitsi mukanisa. Lwotushimo khunyoli baboha bindu. Bandu bali mukanisa.
Hao watu wako kanisani wamefungwa, wamemaliza masiku, hizo vifungo wameweka kwa chupa, wameweka kwa chupa, wameweka kwa nyungu.
Bandu bene babowa. Na bamala matukhu. Biboho bibabowa. Babikhwa mutsichupa. Babikhwa mutsichupa. Babikhwa mutsinyungu. Bindu byenabo khwitsi bandu banne.
Hiyo vitu imekuja watu wanne, tumekuja kufungua wakuwe na amani.
Khwitsi khubohola bandu abo. Babe ne mirembe. Bosi, haleluya.
Amen.
Jambo wote.
Jambo.
Jambo ya roho.
Jambo.
Haleluya.
Amina.
Na ni bukweli bwenze khubolera.
Na ni ukweli ambao wewe unaambiwa.
Khandi evanjeli shindu shili khwakhubira khuyeneta.
Biblia ingine hakuna kupita. Kwa hiyo vile umefika ndani, umefika kanisani, malaika ya baba mtumwa Elija ile alipewa ndani ya Sayuni iko na nguvu sana kukuachilia huru na kukufungua,
Inyanga yutushi muli hekalu lya Nyasaye. Malaika ka papa murumwa Elija. Kayahera musiyoni. Kabere ni tsingulu khukhulakhula uhuru. Nokhukhuboholola. Lakini shuli tayari
Unapanguza miguu.
Upangusa birenje.
Unapanguza miguu. Wengine wanatubu.
Oshoshikaniranga ibi nibusinje.
Wewe umesimama.
Ubarerere tsimoni.
Umeangalia kwa macho.
Uhulikhitsa bandu babola.
Unasikiliza unasema.
Tsitabu tsoshikaniranga nako kaibuhulira.
Tabu za mwenzako. Wewe unasikiliza.
Kumbe khandi makhuba ke kamusumbulakho makanje.
Huyu ako na uzito huyu.
Mbuli nabola tsa makhuba kanje butswa.
Nasikia akisema kama tu yangu.
Kanje butswa. Bosi haleluya.
Amina.
Amenikopi.
Jambo wote.
Jambo.
Soma.
Preach.
Zakaria 1 kuanzia 18 inasema hivi:
Nawe na.